Sijui Mkubwa Fela kama anayaona haya yanayoendelea mitandaoni anajisikiaje akiwa katika harakati za kupigania uhai wake. As you know, ni mgonjwa. Kwa hiyo sijui kama anayaona haya ambayo yanaendelea mitandaoni, hasa hasa yaliyoibuliwa na mke wake ambaye anaitwa Sweet Fella. Sijui atakuwa anajisikiaje. Mwanzoni kabisa alianza kwa kumshutumu Diamond Platnumz kwamba amesitisha ile kusaidia na vitu vingine kama hivyo. Sasa kila mtu anaongea la kwake. Sitaki kurudi nyuma, nataka nikuletee kile ambacho wamekiandika mama yake Diamond Platnumz. Wamevunja ukimya na wamefunguka. Hii ni baada ya mwanamama huyo, namzungumzia mke wa Mkubwa Fela, namzungumzia Sweet Fella, siku ya jana kutoa kichambo. Anachamba kweli kweli, ni mwanamke fulani hivi wa Kiswahili as you know, kidogo zile majabari kurusha hapa na pale ni kawaida. Ameandika kwamba au aliandika kwamba naona mnaanza kunichokonoa, nimewapiga moja tu mpaka leo mnaweweseka wiki ya pili hii, nikija tena kwa mara ya pili simtaongea mwezi, acheni kujistukia ndugu. Afu kasikilizeni vizuri clip, labda masikio yenu mazito, zidisheni sauti mpaka mwisho. Kwa hiyo aliwachamba, na hapa ambao wanawachamba ni Wasafi, maana Wasafi watu wengi wameanza kumshambulia na vitu vingine kama hivyo. So leo mama yake na Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sio Mama Dangote tu, even Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz pia ameandika ujumbe wake. Na kuna message ambazo zimevuja. Hii inaonekana ni group ambalo liliundwa ambalo lilikuwa linawahusisha Diamond Platnumz, familia ya Wasafi, kina Jamal na watu wengine kadha wa kadha, kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu ambacho kinahitajika hospitali kuanzia TMJ, maana inadaiwa kwamba alipelekwa TMJ Hospital then nchini India. So kuhakikisha kila kitu ambacho kinahitajika ambacho kinahusianisha na fedha basi alikuwa anakipata on time. Kwa hiyo Mama Dangote ameandika ujumbe huu, naomba nikusomee kama alivyoandika. Ameandika kwamba Mungu atakulipa kwa kile ulichokifanya. Hapa ameposti picha ya Diamond, alafu akasema kwamba Mungu atakulipa Diamond kwa kile ulichokifanya, lakini pia akumbuke pia Mrs. Fella, wa kwanza kunipigia simu ni mimi. Simba alikuwa hayupo nchini, nami nikaenda mpaka hospitali ya Mbagala, sijui kunaitwa Kilungule Hospital alipolazwa, na nilipompigia simu Simba aliniuliza, mama, hujatoka na pesa hapo? Mwambie Makame amtumie mke wa Fela milioni 5. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kabla ya kumpeleka TMJ Hospital. Gharama za TMJ Hospital pia ni za moto pamoja na India. Jamani, binadamu tushukuru, mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu tuwe na shukrani kweli. Kusema kweli, kama kweli Diamond kajitoa kiasi hiki, just assume ile amepigiwa tu simu siku ya kwanza akamtumia Mrs. Fela, mke wa Mkubwa Fela, milioni 5. Chukua hiyo, angalia kama kuna shida za hapa na pale, na sio za kulipia gharama za hospitali, sio. Alafu akamaliza hapo akatolewa. Wale ambao wanakaa Dar es Salaam TMJ Hospital kidogo gharama zake zimesimamia ukucha. So akaenda akaanza kugharamikia gharama za matibabu pale TMJ Hospital, then akampeleka India kwa gharama zake. Binadamu hatuna shukrani. Alafu mtu unakuja unaanza kuongea kwamba hajamsaidia, maana it's a lot of money kwenda tu nchini India nauli, nadhani mnajua mziki wake, sio kurudi kupata matibabu. Don Fumbwe alisema kwamba zimetumika almost milioni 200 hivi, zinaweza zikafika hata na kuzidi, kwenye matibabu tu ya hapa na pale ya Mkubwa Fela. So unaweza ukaona mtu amejitoa kiasi hicho. Then kuna hizi chat ambazo zimevuja. Ili group linaonekana liliundwa likapewa jina la Mkubwa Dawa, right? Sweet Fella alikuwa anaandika kila kitu ambacho kinahitajika kwenye matibabu ya Mkubwa Fela, anaandika hela inatumwa, anaandika hela inatumwa. Sijui nani amevujisha hizi chats, lakini kiangalia hapa naona tangu Agosti 2024. Kwa tangu mwezi wa 8 Mkubwa Fela anaumwa 2024, right? Kwa hali ya kaka yetu, baba yetu, sisi wengine ni baba yetu, anaweza kutuzaa, right? Mkubwa Fela sio nzuri kiasi hicho.
Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond naye pia akaandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nikusomee kama alivyoandika, nisizidishe chumvi wala nisiongeze chumvi, right? Aliposti picha ya Diamond as normal as usual, then akaandika, Mungu atakulipia mdogo wangu, inshallah usikate tamaa wala kuvunjika moyo kusaidia wengine. Binadamu tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukrani. Naondoka na paragraph ya mwisho. So amepita mule mule, ile hii paragraph ya mwisho amepita mule mule ambapo mama yake na Diamond amepita, right? Then kuna huu ujumbe mwingine wa Faiza Ali nimeona ni muhimu pia kusoma. Ameandika pointi moja ya muhimu sana kwamba alipost picha ya Diamond afu akaandika, na wakumbusha tu wa Tanzania, Nasib Abdul hajaja duniani kutatua matatizo ya watu, na akifanya msaada ni kwa sababu amependa, ametaka, sio lazima. Na ni kweli msaada sio lazima jamani, mfundishe mwanao. Hata wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza muda huu, mfundishe mwanao, msaada sio haki yako. Ukiomba msaada kwa mtu akakataa kukusaidia, usinune. Ukinuna utakuwa mpumbavu, sio? Kwa hiyo akasema kwamba msijisaulisha na maisha yake, haishi kwa ajili ya watu. Ninaamini asingekuwa lolote, asingekuwa na lawama yoyote. Naamini yoyote anemsogelea kwa namna yoyote anajua kuna chochote. Kwa hiyo ni biashara zake, nguvu zake, uwezo wake ndio umeleta wote kwa karibu. Sasa baada ya kazi ikitokea chochote, sio jukumu lake kutatua kila issue itakayompata aliyefanya, naye iwe kazi au chochote. Tuwafundishe watoto wetu kuwa msaada sio haki. Ukinyimwa usilalamike. Naondoka na paragraph ya mwisho wa Faiza Ali. Msaada jamani sio haki, ukinyimwa usilalamike. By the way, Diamond Platnumz kwenye hili inaonekana amejitoa sana. Amejitoa sana. Gharama za kumpeleka mtu India amegharamikia pale TMJ Hospital. Kuna nani Don Fumbo amesema kwamba kuna siku mkubwa Fela tu sijui ilikuwaje ni aje akampiga na milioni 20. Can you imagine? So it's a lot of money jamani. Mfundishe mwanao msaada, msaada sio haki. Sio haki yako. Ukinyimwa usinune. Mr. MIDDL Middlesimba ndo majina yangu. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Bye bye till the next time.
One, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave.